Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tunaanza na Ahmed Ally. Ameanza kwa kufurahi kwanza Ahmed Ally. Msikilize vyema sana semaji la Simba Sports Club.
Mpira haujamalizika. Nimefurahi pakubwa sana kuona wamefungwa, lakini yote kwa yote bado mpira haujamalizika. Fainali ni ya mikondo miwili, ndio kwanza mkondo wa kwanza umemalizika, bado kuna mkondo wa pili ambayo ndiyo yenye kuamua zaidi hatma ya nani awe bingwa wa kombe la shirikisho. Hata USM Alger wenyewe ukiwauliza hivi sasa hawana furaha sana, kwa sababu wanaamini kazi haijaisha. Kwa hiyo hata wao vile vile wanapaswa kuwa na hiyo mentality ya kwamba kazi haijaisha, twende tukapambane. Na sisi tunawaambia tu waende wakapambane, inawezekana. Inawezekana kabisa wakapambana wakapata goli mbili na hatimaye wakachukua ubingwa. Inawezekana, iko wazi, iko nyeupe, lakini tunawakumbusha tu kwamba wale sio marumo. Wale ni USM Alger.
Yes, hao sio marumo, ni USM Alger kwa mujibu wa Ahmed Ally, semaji la Simba Sports Club. Dani, tia neno hapo. Ha? Maneno ya Ahmed Ally hayo. Kama mbwai na iwe mbwai.
Kwangu mimi sitaki niweze kupingana naye. Siku zote Simba na Yanga, cha kwanza hawa ni watani wa jadi. Yaani Simba na Yanga hawa ni watani wa jadi. Hakuna ambaye anafurahia mafanikio ya mwenzake. Tumetoka kushuhudia hata kwenye mechi hizi ambazo Simba anacheza hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, pale ambapo Yanga ashiriki katika michuano hiyo ya kimataifa, anakuwa na support timu ambayo inatokea nje ya Tanzania. Lakini pia hata kwa upande wa Simba kuja ukirudi, pale ambapo Yanga amefikia mafanikio makubwa, wakati huo mwenzake Simba hajafikia mafanikio makubwa, anamwombea mabaya Yanga aweze kufanya vibaya ili kusudi apate namna ya kuweza kumcheka mwenzake. Kwa hiyo yeye Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba, anapozungumzia kwamba amefurahi kuweza kufunga kwa klabu ya Yanga, of course huwezi kumkataza kwa sababu hawa ni watani wa jadi. Lakini bado tunarudi kwenye uhalisia. Kwenye uhalisia ni kwamba mchezo wa mpira wa miguu una matokeo matatu. Maana yake kuna kufungwa, kufunga na kudraw. Matokeo ambayo aliweza kupata Yanga ni sehemu ya matokeo wa mpira wa miguu. Maana yake ni kwamba hii ni mechi ya fainali. Siku zote mechi ya fainali haijawahi kuwa nyepesi siku zote mechi ya fainali. Pamoja na kwamba kuja ukiangalia wengi mashabiki wa Simba, wadau wa Simba, ukija ukiangalia wengi sana kuna zungumzia kwamba Yanga kwa mwaka huu kufikia hatua ya fainali amekutana na timu vibonde, amekutana na timu vibonde, na ndio maana mpaka sasa hivi wanaamini kwamba kipimo halisi cha klabu ya Yanga ni kwenye mechi hii dhidi ya USM Alger, na ndio maana hajaweza kupata matokeo katika uwanja wa Mkapa, na ndio maana sasa mashabiki wengi wa Simba wanaamini kwamba bado Yanga hana nafasi ya kuweza kupata matokeo ya kuweza kupindua meza katika mchezo wake wa pili. Yeye Ahmed Ally amezungumza, ndio kama msemaji wa klabu ya Simba, kama mtani wa klabu ya Yanga, amezungumza kwa jinsi ambavyo yeye anavyoona. Mtu mwenye kuweza kuamua mechi kwa siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 6 inabakia katika jukumu la Yanga na USM Alger. Maana benchi la ufundi wa klabu ya Yanga endapo akiweza kujiandaa vizuri, ingawaje unawezekana ukasema kwamba ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana. Of course kweli mechi lazima iwe ngumu, hasa kwa upande wa klabu ya Yanga, kwa sababu Yanga ili kuchukua ubingwa manake ni lazima aweze kufunga goli 2 na kuendelea. Manake atengeneze goli 2-0. Ugumu wa Yanga kuchukua ubingwa kwa msimu huu ni pale ambapo Yanga anaweza kushinda goli 2-0. Of course inawezekana, kwa sababu kama wao waliweza kutufunga tukiwa nyumbani, ama Yanga anashindwa nini kwenda kumfunga akiwa ugenini. Inawezekana kutegemea na approach ya mwalimu, game plan ya mwalimu, lakini pia maandalizi ya timu nzima kwa ujumla yapoje.
Sawa, huyu jamaa rekodi zake za nyumbani ni kweli zinatisha. Ameshinda michezo mingi sana ya USM Alger akiwa nyumbani, ametoa sare, hajapoteza nyumbani. Lakini katika uhalisia ni kwamba kwenye mpira wa miguu siku zote hakuna kinachoshindikana. Yaani hakuna kitu kibaya kwenye mpira wa miguu. Hakuna kinachoshindikana kwenye mpira wa miguu. Kama Dortmund walibakiza kidogo, yani dakika, mambo yakabadilika. Mambo yakabadilika. Kuna fainali moja ilikuwa mwaka 2010 na ya UEFA ile ya Atletico na Real Madrid. Zimebaki dakika chache, Simeone anawaambia mashabiki shangilieni. Lakini dakika yani chache sana Cristiano Ronaldo akamuonyesha kwamba niko hapa sio kwa bahati mbaya. Kamkunguta. Na leo kwenye makala ya leo msikilizaji, nikwambie tu kwamba kuna funzo kubwa sana tumeliweka pale.
Kwa hiyo kuwa makini kuifuatilia makala ya leo, utajifunza kitu. Utajifunza kitu hata kama ni kidogo hicho hicho utajifunza. Sawa, lakini mimi na imani kabisa kwamba ukiacha na mashabiki wanavyosema, ukaacha Usimba na Uyanga, still hii ni finali. Na Yanga yani mojawapo ya timu ambayo haipaswi kuona kama imepoteza game ni Yanga. Kwa sababu najua hawa Waarabu wameifunga Yanga lakini wameacha hadhina ndani ya Yanga. Yaani kwaona kwamba wameacha benchi zima la Yanga linapumua, wameacha video analysis wa Yanga anapumua, wamemwacha Nabi anapumua, wameacha wachezaji wa Yanga wanapumua. Mbaya zaidi wamemwacha Maela na afya tele, hana kadi, hana nini. Kwani kama mechi itakuwa ngumu.